Harmonize ametangaza kughairisha show yake ambayo alikuwa anakwenda kuifanya kwa vijana ambao wanajiandaa kwenda chuo au wale ambao wako chuo kwenye tamasha la Extra Unibash ambalo limekuwa linapewa shavu kubwa sana na Clouds Media kutokea Dar es Salaam, kwa mujibu wa tagi kubwa zaidi ambayo imeonekana kupewa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. In fact, hili ni tamasha ambalo lilikuwa linakwenda kufanyika tarehe 11 ya mwezi Disemba mwaka wa 2021 maeneo ya jiji la Dar es Salaam, kwa ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa. By the way, ni Extra Unibash mwaka 2021 Jangwani Sea Breeze. Sasa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa star huyo muziki wa Bongo Flava Jeshi Harmonize amepata time ya kuweza kushare kwa kuandika ujumbe ambao unatangaza rasmi ameghairisha kuweza kwenda kuperform katika tamasha hilo kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, na hii ni kwa mujibu wa tagi ambayo ameweza kushare kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram kupitia kunako Insta story katika siku ya leo. Harmonize kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram kwenye Insta story anaandika: binafsi nilikuwa nikisubiri kwa hamu kubwa kuwaburudisha ndugu zangu wanaoenda kuanza mwaka wa kwanza huko vyuoni, ila kutokana na sababu zilizopo nje ya uwezo wa timu yangu na timu ya maandalizi sitoweza kufika. Inshallah next time Naivasha, I'm on the way. Ameandika hivyo kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. By the way, hii ni moja kati ya platform ambazo zimekuwa zinapewa shafu sana na Clouds Media, na nimejaribu kupita kwenye Instagram account ya Clouds Media pamoja na ili kuweza kufahamu pengine kama kuna update yoyote ambayo inawezekana ikawa kama imetolewa kuhusiana na hii issue ya Harmonize kushindwa kutokea baada ya yeye kuweza kushare. It seems kama kuna dosari ama kuna shida ambayo inawezekana ikawa ipo baina ya waandaaji wa tukio hilo ambalo ni Clouds Media in fact, ambao wameweza kuweza kuchapisha taarifa zao kupitia katika mtandao wao wa kijamii wa Instagram pamoja na Harmonize Jeshi, kwa mujibu wa tagi ambayo inaonekana kuweza kuzungumziwa kwa namna moja ama nyingine. So tafsiri yake ni kwamba Harmonize ameweza kutangaza kughairisha tukio hilo na hatimaye kwa sasa focus yake kubwa zaidi ni kwenda pale nchini Kenya kwenye tukio lake kwenye show ya Naivasha, ambapo atakwenda kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya performance kubwa zaidi kwa ajili ya mashabiki zake na watu wengine ambao watakwenda kupata mashavu kwa kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. Miongoni mwa wasanii ambao wamealikwa na wataperform kwenye tamasha la Extra Unibash ni pamoja na K2 Ga. By the way, huyu ni moja kati ya wasanii ambao watakuwepo. Nimeona pia of course wasanii mbalimbali kama Kusa ni miongoni mwa wasanii pia ambao watakuwepo katika mchakato huo wa performance. Billnass pia yupo pia, Rapture, Tommy Flavour, of course Tommy Flavour, unaona Whozu na China, umeona kina Kusa. By the way, kuna wasanii kibao tu ambao watakuwepo kwa ajili ya kuweza kudili kwenye performance kama akina Malaika pia nao watakuwepo, na akina Kere Mastoli ambao watakuwepo kwenye zile special appearance na mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Oya, hii ni moja kati ya stories kubwa sana ambayo imeweza kuchapishwa katika siku ya leo na Harmonize ameweza kuainisha hiyo kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram baada ya kuchapisha taarifa ambayo inaashiria yeye kuweza kughairisha rasmi kuweza kutokea kwenye tamasha la Extra Unibash ambalo lilikuwa linahusisha wanavyuo na lingefanyika Jangwani Sea Breeze katika mtandao wa kijamii kupitia kwenye Instagram account yake. In fact, mpaka taarifa hii ya ambayo inatoka Harmonize majira ya saa 7 za usiku, hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa update kutokea kwa waandaaji wakizungumza kuhusiana na sababu ambayo imesababisha Harmonize ashindwe kutokea katika mchakato wa tukio ambalo lilikwenda kufanyika katika siku ya Disemba 11 ya mwaka 2021. Una maoni gani? Niachie maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.